Shughuli zetu hapa katika ukumbi. Kamati zote 12 watakwenda sehemu walizopangiwa. Secretariat imekwisha fanya utaratibu ili katika kila chumba cha mkutano ziwepo randama, nyaraka mbalimbali za rejea, lakini pia miongozo ya kiutawala inayohusiana na namna taarifa inavyotakiwa ionekane. Kwa kujua kwamba tuna kamati 12, tuliwaagiza Secretariat kwa kurahisisha rejea na pia kurahisisha kazi ya kamati ya uandishi. Isingefaa kila kamati kuachiwa kuandika taarifa kwa namna inavyoona. Kwa hiyo leo mkifika huko mtaangalia mfumo uliowekwa na Secretariat kwa maana ya namna ambavyo taarifa zetu kutoka kamati zote 12 zitakavyochukua mfumo na namna zitakavyoandikwa. Mjisikie huru, waheshimiwa wabunge wa Bunge Maalum, kukosoa, kurekebisha, ili hatimaye tuwe na mfumo ambao utaafikiwa na wote au karibu na wote. Sasa kwa hiyo leo hatuihesabu kama ni siku baina ya zile siku mbili za kuzingatia rasimu, kwa sababu ndio siku ya kwanza na kuna mambo kadha wa kadha ya kiutawala ya kusikilizana ndani ya hizo kumbi. Isingekuwa haki kusema kwamba hakika mmeanza kuijadili rasimu. Kwa hiyo leo ni siku ya maandalizi, lakini katika vyumba vya kamati. Kwa mujibu wa kanuni, tutazihesabu siku za kuzingatia rasimu kuwa ni kesho Jumanne tarehe 1 Aprili na Jumatano tarehe 2 Aprili, Alhamis tarehe 3 Aprili ni siku ya uandishi. Kamati zote zimepewa siku moja ya kupitia yale ambayo yatakuwa ni muhtasari wa yale ambayo mmekubaliana katika au mmehitilafiana vyovyote vile katika zile ibara. Awali tulikuwa na wazo la kuziangalia tena kanuni katika sehemu hizo ili kutoa uzito maalum pengine kwenye baadhi ya sura, lakini tukaona hili neno kanuni sasa limechosha. Kila mtu kanuni kanuni. Sasa kwa kuwa tumechukua muda mrefu, bora tuanze hiyo kazi ambayo wananchi wamesubiria kwa muda mrefu, ianze kufanyika. Sisi ni watu wenye busara zetu. Yoyote ya kiutawala ambayo tutapambana nayo huko mbele, basi sina shaka tutatafuta njia kuweza kupata ufumbuzi. Kuhusu sura tunazoanza nazo, kama alivyotangaza Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti tulipoahirisha mara ya mwisho, ni sura ya kwanza na ya sita. Sura ya kwanza na ya sita na hata ya nane zinashabihiana sana, lakini kwa kuwa tunakwenda sura mbili mbili tusingeweza kuchukua na ya nane. Kwa hiyo sura ya kwanza na ya sita. Kwa nini sura hizo? Sura hizo kwa sababu hizo ndio zinabeba mfumo mzima wa serikali na mengine yote yale, huduma, bunge, mahakama, ni haki za binadamu, itategemea muundo wa serikali. Kwa hiyo Isingewezekana kuanza na mtiririko tu ambao usingetuletea tija wa 1 na 2 au 3 na 4. Ndio maana tumeona ni vema mzingatie 1 na 6, kwa sababu tukishazingatia hizo, mengine yote yanakuja kama yatokanayo, unajaza katika aina ama muundo wa serikali zilizopo. Kwa hiyo baada ya kueleza hayo, na kwa sababu sasa tumeisitisha ile kazi ya kuangalia kanuni, hatuna tena shughuli nyingine yoyote ila kukuombeni waheshimiwa wabunge wa bunge maalum, twendeni tukafanye kazi za kiutawala leo. Wale watakaokuwa tayari kuanza kujadili rasimu mchana pengine, manake saa zetu ni zile zile, saa 3 hadi saa 7, saa 10 hadi saa 2 usiku. Wale ambao watakuwa tayari kuanza, hatutahesabu kwamba hii ni siku ya kwanza. Kama nilivyosema, siku ya kwanza ni kesho na siku ya pili ni kesho kutwa, na siku ya tatu Alhamis ni siku ya uandishi. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, labda kama kuna masuala ya
Ufafanuzi, Mheshimiwa Mwenyekiti.
naam,
Taomba ufafanuzi wa jambo, Mheshimiwa Mwenyekiti.
ufafanuzi. Haya, ufafanuzi Mheshimiwa Tundu Lissu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana. Naomba ufafanuzi kwa mujibu wa kanuni ya 51. Na jambo naloombea ufafanuzi, Mheshimiwa Mwenyekiti, limetamkwa katika masharti ya kanuni ya 63(1) ya kanuni za bunge letu maalum. Na kanuni ya 63(1), Mheshimiwa Mwenyekiti, inalitaka bunge maalum kupitia kamati ya uongozi kuandaa ratiba ya utekelezaji wa kazi na majukumu ya bunge maalum na kamati zake kwa kuzingatia muda uliowekwa na sheria. Mpaka sasa hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti, hatujapata ratiba ya utekelezaji wa kazi na majukumu ya bunge hili. Na kanuni ya 63(1), Mheshimiwa Mwenyekiti, itatusaidia kama ikitekelezwa, itaweka roadmap, tutajua lini tutafanya nini, hata kama kutakuwa na marekebisho baadaye, lakini angalau tupate ratiba ya mkutano wa bunge maalum between now na huo mwisho ambao unategemewa tarehe ya mwisho, ili tusaidie vile vile kujipanga. Mheshimiwa, wasaidie wajumbe wako kujipanga. Kwa hiyo naomba ufafanuzi, hii shughuli imefikia wapi kama imeanza na itakamilika lini? Ni hayo tu, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Waheshimiwa wabunge, ratiba ipo mezani hapa. Naomba vijana muweze kugawa hii ratiba, kwa sababu ratiba ipo. Ninashangaa tu kwamba haijagawiwa. Nadhani kabla hamjaondoka ama pale mlangoni, nakala hizi kwa wapi?
Ufafanuzi, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa John Mnyika,
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Naomba ufafanuzi.
zitapelekwa kwenye kamati. Hizi ratiba zote nakala zitapelekwa kwenye kamati, zilikuwa zinaendelea kurudufiwa.
Naomba ufafanuzi kwa mujibu wa kanuni ya 16 fasili ya kwanza E, fasili ya pili, fasili ya tatu na fasili ya nne na fasili ya tano. Na kwa ruhusa yako Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nizinukuu fasili hizi. Kanuni ya 16 fasili ya kwanza E inasema mwenyekiti, inazungumzia mwenyekiti atakuwa ndiye kiongozi mkuu wa bunge maalum na majukumu yake atakuwa ni E, kusimamia uendeshaji bora wa shughuli za bunge. Na fasili ya pili inasema mwenyekiti atakuwa na madaraka na mamlaka ya kutafsiri kanuni hizi na uamuzi wake kuhusu swala lolote la utaratibu kwa mujibu wa kanuni, kwa kanuni utakuwa wa mwisho. Ya tatu inasema bila kujali masharti ya fasili ya pili, Mjumbe asiyeridhika na uamuzi wa mwenyekiti uliotolewa atakuwa na haki ya kuwasilisha kwa maandishi malalamiko yake kwa katibu ndani ya siku moja kuanzia tarehe ya uamuzi. 4, fasili ya 4. Baada ya kupokea malalamiko chini ya fasili ya 3, katibu atawasilisha malalamiko kwenye kamati ya kanuni na haki za bunge maalum ambayo itasikiliza na kutoa uamuzi juu ya malalamiko hayo ndani ya siku mbili. Na napigia mstari maneno ndani ya siku mbili. 5, mara baada ya uamuzi wa kamati kuhusu malalamiko yaliyowasilishwa chini ya fasili ya 4, mwenyekiti wa kamati atatoa taarifa juu ya uamuzi huo ndani ya bunge maalum. Mheshimiwa Mwenyekiti, ningeomba ufafanuzi kuhusu rufaa ambayo nilikata tarehe 29 mwezi wa 3 kuhusiana na tarehe 27 mwezi wa 3 na tarehe 26 mwezi wa 3 juu ya uteuzi wako wa wale wajumbe watano wa kuingia kwenye kamati ya uongozi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ningeomba kupata ufafanuzi huu sasa hivi kwa sababu kamati hii ya uongozi ndio ambayo inafanya maamuzi mengi kuhusu mgawanyo wa sura, kuhusu muda wa mijadala, kwa hiyo ina athari kubwa, na kwa namna muundo wa kamati ya uongozi ulivyo hivi sasa haina legitimacy kwa sababu kwa sehemu kubwa ni ya upande mmoja. Upande mmoja kwa maana ya kwamba imeudhiwa na chama kimoja cha siasa, lakini upande mmoja vile vile kwa maana imeudhiwa na upande mmoja wa muungano peke yake. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, ningeomba ufafanuzi ni lini rufaa hii itaamuliwa, kwa sababu kwa mujibu wa kanuni, kamati ya kanuni baada ya kupokea rufaa ilipaswa ndani ya siku mbili hiyo imekwishafanya uamuzi juu ya rufaa hiyo. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba mwongozo wako juu ya rufaa hiyo.
Ninavyofahamu mimi ni kwamba swala hili liko mbele ya kamati ya kanuni na siwezi kusema zaidi ya hapo. Taratibu zote zimefuatwa, liko mbele ya kamati ya kanuni na wao ndio watatuarifu watakavyokuwa tayari. Waheshimiwa wabunge, nadhani baada ya hayo sioni kama kuna shughuli nyingine tena, na hatuwezi kutumia hili kama darasa. Mheshimiwa Jussa, tafadhali, tukikaa hapa kwamba nafasi hii sasa iwe ni kama kuulizana kuhusu kanuni jamani, wanasubiri wananchi tuende tukashughulikie rasimu. Sasa tuende kwenye rasimu. Nimekwisha tangaza kwamba tuende kwenye rasimu, tukashughulikie rasimu. Kama kuna masuala yoyote, tafadhali mwenyekiti akisimama, mheshimiwa unatakiwa uketi, ndio kanuni. Baada ya maelezo hayo, sasa naomba tusimame nisome dua ya kushukuru. Dua ya kushukuru. Ewe Mwenyezi Mungu mtukufu, muumba mbingu na dunia, tunashukuru kwa kutuongoza katika kikao hiki tukaweza kujadili kwa dhati mambo yaliyoletwa mbele yetu leo na kufanya maamuzi sahihi kwa manufaa ya watu wote na ustawi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunakuomba tunapotoka katika ukumbi huu utupe ulinzi wako na utujalie baraka zako. Amen. Nawatakia majadiliano mema katika kamati, na sasa naahirisha shughuli za bunge hadi siku ya Ijumaa saa 3 asubuhi.
Naam, mtazamaji wa ZBC na TBC, shughuli za bunge maalum la katiba zimeahirishwa mpaka siku ya Ijumaa saa 3 asubuhi. Lakini kumbuka tu kamati zote 12 za bunge maalum zinakwenda katika maeneo yao ya kufanyia mikutano ili kuanza rasmi sasa shughuli ile ya kujadili rasimu na nyenzo zitakazotumika katika kuwezesha kujadili rasimu ya katiba. Na mwenyekiti ameeleza kwamba ametaka wajumbe kuwa huru ili kurekebisha mfumo.